Wakulima 6,000 wa mihogo huko Simba Chai katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wana matumaini kuwa watapata soko la mazao yao baada ya mashine za kusaga mihogo katika kiwanda cha Simba Chai kufanyiwa majaribio ili kiwanda hicho kifunguliwe rasmi. Ni miaka 9 sasa tangu kiwanda hicho kuanzishwa, ila shughuli zilikwama baada ya mashine kuharibika.
Mitambo katika kiwanda hiki cha Simba Chai sasa imefanyiwa majaribio. Kiwanda hicho kilitazamiwa kunufaisha zaidi ya wakulima 6,000 wa mihogo, ila kukwama kwake kukalemaza matumaini yao, na sasa wanaelezea kufurahia kukamilika kwake. Wenyeji na wakulima wenye nyuso za furaha wamekusanyika katika kiwanda hiki cha mihogo katika eneo la Simba Chai, wadi ya Amukura ya Kati, ili kushuhudia majaribio.
Kwa wazee wale wanalima muhogo kama mimi, hatuna soko. Soko ndiyo hatuna. Huko nyuma hii muhogo ndio ilikuwa nalisha sisi. Tumekuwa hako sauri ya muhogo, na mtu alikuwa anapandanga eka 4. Na hii mnaona mfano ya muhogo moja hii. Hii ni ndogo. Kuna muhogo kubwa sana.
Tukifunguliwa factory ya mihogo itatufaidi kwa sababu itafanya kazi kama cash crop, ambapo hatutahangaika kwa sababu ya fedha ya shule na mahitaji ndogo ndogo.
Wakazi hao wamesema kuwa iwapo kiwanda hicho kitazinduliwa rasmi, huenda suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na soko kwa wakulima wa mihogo zikatatuliwa, mbali na uchumi wa eneo hilo kuimarika.
Tuko na hii factory na tuko na ingine Mombasa. Ukiangalia factory ya Mombasa, miogo inatoka Uganda na yetu ingine hapa. Sisi kama factory ikizinduliwa saizi, miogo yenye tuko nayo inatosha, but tutaongeza zingine kwa sababu ukishaona factory imezinduliwa, tutapanda miogo ili capacity yake iongezeke.
Kuna watoto wetu wale ambao wanahangaika, na mimi mzee pia saa hii mwogo yangu kama hii imeoza kwa shamba, kwa maana hakuna pale ya kupeleka. Hata moja ndio hii, hata nafikiria kama yeye ataangalia kwa TV aone mimi vile nimeibeba.
Tayari wameandikia serikali ya kaunti ya Busia barua ili kufungua kiwanda hicho rasmi, ikizingatiwa kwamba mihogo yao imekuwa ikiozea shambani kwa kukosa soko.
Tumeandika petition yetu kwa county ili ipate ku hand over hii mtambo kwa wenyeji, ndio wenyeji watafute yule ambaye anaweza rani mtambo ili ipate kufaidi mwananchi wa Amukura na wananchi wa Busia kwa jumla. Hii kiwanda ikianzishwa itapata kuajiri namba kubwa ya wakazi wa eneo hili, na katika hiyo ajira ya vijana ambayo watakuwa wamepata hiyo kazi, watapata kunufaika kwa ile mapato ambayo watakuwa wanalipwa na hii kiwanda.
Aidha, wametoa changamoto kwa gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma kuingilia kati na kuhakikisha kuwa kilio chao kinasikika.
Wakulima waweze kupewa miti za mbegu ambazo zinakuwa kwa haraka na waweze kuongeza kupanua ukulima ili isisimame tena.
Tunaomba ile gavana ambao iko saa hii atusaidie sisi watoto. Hii tauni inakuwa haraka sana. Atusaidie tufungulie hii factory.
Sasa napatanga hasara kwa sababu ukipanda hiyo mogo saa ingine inaweza ozea tu kwa shamba, na natoa tu kutumia kulia ugali, kupigia nguruwe kula.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.